بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذنه الكريم وتوفيق يا الله سبحانه وتعالى، leo insha Allah tutasoma katika semina yetu Al-Adab cha Al-Allama الدكتور عبد المحسن محمد القاسم. Al-Allama حفظه الله تعالى ametaja katika kitabu chake kismu ya adab, na adab ni jamu ya adab kama vile wanavyosema ahlul ilmi, na maana ya adab wanasema wanachuoni huwa ma yahsulu linnafsi min al-akhlaq al-hasana. Adab ni kile kinachopatikana katika nafsi, kile kinachokuwepo katika nafsi ya mwanadamu miongoni mwa zile tabia njema, wanachuoni wanaita adab au adab. Na wanachuoni wakataja taarifu nyingi ya neno hili al-adab au al-adab, lakini sisi tutatosheka na taarifu moja kwa leo kuwa al-adab ma yahsulu lin-nafsi min al-akhlaq al-hasana. Adab ni kile kitu ambacho kinapatikana katika nafsi ya mwanadamu miongoni mwa zile tabia njema. Hiyo ndiyo adab. Sasa al-Allama amekusanya zile adilla, ahadith, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yenye kuzungumzia adab za aina tofauti tofauti. Bali wanachuoni wanatuambia al-adab au al-adab laha maratib. Adab ina vipengele. Adab ina vipengele tofauti tofauti. Kipengele cha kwanza wanasema ahlul ilmi al-adabu ma'a Allah, ni adab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanachuoni wanasema wa huwa siyanatu muamalatihi ay yushawwibaha ma yunakisuha. Adab kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanasema ni wewe kuchunga muamala wako, kuchunga yale maamiliano yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yasiingie maamiliano yako au muamala wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiingie yale yenye kutia doa, yale yanayopunguza huo muamala wako baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, yasiingie hayo. Ikawa unaamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala au unafanya muamala kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka uamiliane naye. Hiyo ni aina ya kwanza ya muamala au aina ya kwanza ya adab. Wanachuoni wanasema al-adabu ma'a Allah ni adab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ya adab, wanachuoni wanasema Al-adab ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ni adab kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa kamalu taslimi lahu. Na hiyo adabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni ule ukamilifu wa kusarenda kwake yeye Mtume alayhi salatu wassalam, wal inqiyadi li amrihi, na kuzifuata amri zake Mtume alayhi salatu wassalam, wa talaqi khabarahu bilqabuli watasdiqi, kadhalika na kuzipokea zile habari zake Mtume alayhi salatu wassalam kwa kuzikubali na kwa kuziamini, kuzisadikisha, duna muaradatihi bilaqli au shakki, pasi na kugonganisha zile habari za Mtume alayhi salatu wassalam, ukagonganisha na akili zako au ukapata shaka katika habari ya Mtume alayhi salatu. Sasa hii ndiyo adab kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Watakiwa wewe Muislamu uwe na adabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa wewe kuleta ukamilifu wa kusarenda kwake Mtume alayhi salatu wassalam na kuzifuata zile amri zake, kadhalika na kupokea habari za Mtume alayhi salatu wassalam kwa kuzikubali na kuzisadikisha pasi na shaka. Hiyo ni adab kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika wanachuoni wanataja aina ya tatu au kipengele cha tatu cha adab, wanasema al-adab ma'al khalqi, ni wewe kuwa na adab pamoja na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakiwa wewe ufanye muamala wako, uamiliane na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile ambavyo wao wanastahiki kuamiliana nao. Maratibu ya nne ya adab, kabla tujahama hapo, wanachuoni wanasema al-adab ma'a nafsi, ni mtu kuwa na adab pamoja na nafsi yake. Wa huwa as-sa'yu ila tazkiyatiha wa islahiha wa muhasabatiha. Na hii adab pamoja na nafsi yako ni wewe kufanya juhudi katika kuitakasa nafsi, kadhalika kuitengeneza nafsi yako na kuihesabu nafsi yako, kadhalika watadribiha ala at-ta'at wal akhlaq al-hasana, na kuizoesha hiyo nafsi yako katika taa, vile vile adab au vile vile zile tabia zilizo njema. Uizoeshe nafsi yako katika taa, vile vile katika tabia njema. Haya yanaambiwa wewe ukiwa hivyo basi umefanya adab ma Allah, umefanya adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika umefanya adab kwa Mtume alayhi salatu wassalam, vile vile umefanya adab kwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile umefanya adab kwa nafsi yako. Haya ni mambo manne au zile maratibu nne ambazo ahlul ilmi wanazitaja kuhusiana na adab. Kwa hivyo sisi tunasoma katika kitabu hiki kismu kuhusiana na adab, kwa sababu al-Allama amekusanya katika kitabu chake zile ahadithi, zile adilla zenye kuhusiana na suala zima la kufundishwa Muislamu adabu ya Kiislamu. Tukihama hapo katika ukurasa unaofuata, al-Allama anasema haqqullahi, haki ya Allah. Na hiyo haki ya Allah ni katika adab. Ifahamike kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kwetu kama vile ambavyo sisi tuna haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala li, Kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himarin faqala li. Anasimulia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu asema nilikuwa abiria juu ya punda wa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala li, akasema Mtume alayhi salatu wassalam kuniambia mimi, kwa maana Mtume alayhi salatu wassalam ndio dereva na Muadh bin Jabal ndio abiria, amepakizwa na Mtume alayhi salatu wassalam juu ya punda wake. Faqala li, Muadh asema, akasema Mtume alayhi salatu wassalam kuniambia mimi, ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi, je wajua ni ipi haki ya Allah kwa waja? Wama haqqu al-ibadi ala Allah, na je wajua ni ipi haki ya waja kwa Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadh bin Jabal anasema nikasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, Allah na mtume wake ndio wanajua ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Mola wao aliyewaumba. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndio wanajua. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, haqqullahi ala alibadi, haki ya Allah kwa waja, ay ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah kwa waja ni kuwa watakiwa hao waja wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe naye kwa chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatomuadhibu yule ambaye hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Hiyo ni haki yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatomuadhibu mja huyo maadamu hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Qal qultu ya rasul Allah afala ubashiru an-nasa. Muadh bin Jabal asema, nikasema ewe mjumbe wa Allah, je, niwabashirie watu maneno mazuri haya? Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hatomuadhibu mja wake ambaye hajamshirikisha naye chochote kwa chochote. Je, niwabashirie watu maneno haya? Qala la tubashiruhum fayattakilu. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muadh bin Jabal, hapana, usiwabashirie wao, usiwaambie wao wasije kutegemea, maadamu hawajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawatoadhibiwa, basi wasije kutegemea maneno haya wakaacha kufanya kheri, wakaacha kufanya taa, wakaacha kufanya ibada, eti wakitegemea kwamba mimi sijamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki yangu, Allah subhanahu wa ta'ala hatoniadhibu. Usiwaambie maneno haya, isije wakategemea maneno haya. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alibaki na maneno haya mpaka mwisho wa uhai wake, akayasema kwa ajili ya kuogopea isije akaificha ilmu. Na ndiyo maana sisi leo imetufikia maneno haya, lakini ilikuwa mwisho kabisa wa uhai wake ndiyo ameyasema maneno haya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Kwa maudhui ya kwanza ambayo tutaizungumzia sisi leo ni ile haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ikiwemo haki ya ibada, kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala asishirikishwe na chochote. Hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha al-Allama hapo akaweka unwani akasema al-ikhlasu lillah, al-ikhlasu lillah. Kisha akaitaja hadithi iliyopokewa na sahabiyun jalil Abi Hurairah, Abu Abdurrahman Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qala Allah tabaraka wa ta'ala ana aghna ash-shuraka'i 'ani ash-shirki man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Al-Allama akaweka unwani ya hadithi ya kwanza hiyo, akasema al-ikhlasu lillah, kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikhlas bila shaka inafahamika kuwa ni miongoni mwa matendo ya moyo. Ikhlas ni katika matendo ya moyo. Twahimizwa sisi kuwa katika matendo yetu yote tunayoyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika amali zetu zote, basi tufanye ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninyi mnafahamu kuwa ikiwa mja amefanya amali lakini ndani yake hakuna ikhlas, basi tendo hilo halikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ikhlas ni sharti miongoni mwa masharti ya matendo, ya kusihi matendo, kukubalika matendo. Al-ikhlas ni sharti miongoni mwa yale masharti ya kukubalika matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watakiwa wewe wafanye amali yako au ufanye tendo lako ukiwa umemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sheikh anasema al-ikhlasu lillah, ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaileta hadithi hiyo iliyopokewa na Abi Huraira. Mtume alayhi salatu wassalam anapokea kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-Allama, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala Allah tabaraka wa ta'ala, kasema Allah aliyetukuka. Hadithu al-Qudusi. Hadithi ikija kwa sigha hii au kwa namna hii, basi hiyo inaitwa al-hadithu al-Qudusi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala Allah tabaraka wa ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, ana aghna ash-shuraka'i 'ani shirki, mimi nimejitosheleza mno, nimejitosheleza zaidi na washirikina, ani shirki, kutokana na jambo la shirki. Ana aghna ash-shuraka'i ani shirki, mimi nimejitosheleza zaidi, mimi nimejitosheleza mno ashurakai ani shirki, na washirika kutokana na kunishirikisha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yeye amejitosheleza, ahitaji ushirika katika uumbaji wake, katika kuabudiwa kwake, katika majina yake na sifa zake. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko kamili, amejitosheleza Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ushirika wa wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema man amila amalan, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, man amila amalan, yoyote mwenye kufanya tendo lolote, ashraka fihi ma'i ghairi, akashirikisha katika tendo hilo, katika amali hiyo pamoja nami mwingine. Man amila amalan, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, ashraka fihi ma'i ghairi, akashirikisha katika amali hiyo, katika tendo hilo pamoja nami mwingine nisiyokuwa mimi. Yani kwa maana ukafanya ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika tendo lako, ukamshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inasema taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na hao washirika wake. Taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na hao washirika wake ambao amenishirikisha nami. Kwa hivyo inatakikana Muislamu akiwa anafanya amali yoyote afanye amali hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa shirki inayokusudiwa hapa katika hadithi hii ni ile shiriki ndogo, arriya. Hapa shirki inayokusudiwa ni ile shiriki ndogo ambayo ni riya, na hivyo ni katika vitendo vya wanafiki. Wa huwa min sani'il munafiqin, na hiyo shiriki ndogo ni katika vitendo vya wanafiki, kwa sababu wao wakifanya amali zao yurauna nnasa, wakifanya amali zao wanawaonyesha watu. Kwa hivyo ikiwa unafanya ukatia riaa ndani yake katika amali yako, yani wafanya wataka kuonekana, au wafanya amali yako wataka kusikika, kwamba fulani si mchezo, fulani kafanya kadha kadha kadha, wewe umekusudia ndani ya moyo wako wataka kusikika au wataka uonekane, basi haya ndiyo yanazungumzwa katika hadithi hii, kuwa wewe hujafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bali hujamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali hiyo. Wewe umefanya kwa ajili ya kutaka kusikika, umefanya kwa ajili ya kutaka kuonekana. Sasa amali hiyo utakayoifanya kwa ajili ya malengo haya, Allah subhanahu wa ta'ala anajitoa katika amali hiyo, anakuacha wewe na hao uliowakusudia katika amali hiyo. Bali riya ni kitu kibaya sana katika amali, kwa sababu riya kama tulivyosema ni shiriki ndogo, lakini inaharibu, inapomoa na kuharibu amali yako. Amali yoyote utakayoifanya ukatia riya, wataka kuonekana ndani ya amali hiyo au katika amali hiyo, fahamu kwamba amali hiyo imebatilika. Amali hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si lolote, si chochote, imebatilika. Bali ninyi mwafahamu kuwa Muislamu, tukizungumza suala la riya, tumesema kwamba haya ni katika matendo ya moyo. Haitakikani kumuona mtu afanya tendo akalipamba tendo lake, wewe ukamhukumu moja kwa moja kwamba huyo anafanya riya. Haitakikani hivyo, kwa sababu wewe hujaangalia, hujachungulia ndani ya moyo wake ukabaini kwamba amekusudia riya au amemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya mambo ni katika matendo ya moyo yanayopitikia katika moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo si rahisi kutoa hukumu ya haraka kiasi hicho, kuwa ukaona mtu anafanya amali zake, anafanya matendo yake, anapamba matendo yake, wewe moja kwa moja ukamhukumu kwamba huyu anakusudia kuonyesha katika matendo yake. Je, wewe umeupasua moyo wake ukabaini hilo? Bali haya anayabaini na kuyajua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo alim, mjuzi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyoko ndani ya nyoyo za wanadamu. Kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi kufanya ikhlas katika matendo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu na sio jambo la khiari. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili katika mlango huo huo wa ikhlasu lillah ni hadithi ya Abi Sa'id, kama alivyosema muallif, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال ألا أخبركم Bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal. Qala qulna bala. Faqal الشرك الخفي أن يقوم الرجل يصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل. Katika hadithi hiyo ya Abi Sa'idi Al-Khudri radhiyallahu anhu. Na hadithi hii ina ile sababu ya kupatikana kwake, kama alivyosimulia Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Sababu ya kupatikana hadithi hii, anasema Abu Sa'idi, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitutokezea sisi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa nahnu natadhakaru al-masih ad-dajjal, na sisi tukumbushana kuhusiana na al-masih ad-dajjal. Yani Mtume alayhi salatu wassalam, sababu ya kupatikana hadithi hii, kawatokea maswahaba zake na wao wakawa wanakumbushana kuhusiana na kiumbe huyu al-Masih ad-Dajjal, kwa sababu al-Masih ad-Dajjal ni kiumbe wa shari kabisa. Bali Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, ma min nabiyyin, hakuna nabii yoyote, illa waqad hadhara ummatahu, isipokuwa nabii huyo ameutahadharisha umma wake anil masihi ad-dajjal, kuhusiana na masihi ad-dajjal. Hakuna nabii yoyote ila nabii huyo ameutahadharisha umma wake kuhusiana na masihi ad-dajjal. Kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wakawa wanakumbushana kuhusiana na huyu masihi ad-dajjal. Ndipo Mtume alayhi salatu wassalam akawatokezea masahaba zake huku akikumbushana kuhusiana na kiumbe huyu masihi ad-dajjal. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam alipotokezea masahaba zake akasema, ala ukhbirukum bima akhwafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal, hivyo nisikuhabarisheni kwa lile jambo ambalo, kwa kile kitu ambacho mimi ninakiogopea mno juu yenu kuliko masihi ad-dajjal. Ala ukhbirukum, hivyo nisikuhabarisheni, bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masihi ad-dajjal, kwa lile jambo ambalo, kwa kile kitu ambacho mimi ninakiogopea mno juu yenu kuliko masihi dajjal. Mtume alayhi salatu wassalam awaambia hivyo. Qala faqulna au qala qulna bala, wakasema masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa nini bwana usituambie? Kwa nini usituhabarishe? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kawauliza kule juu mwanzo wa maneno yake kwamba nisikuhabarisheni kwa kile kitu ambacho mimi ninakiogopea mno kwenu, ninakiogopea mno kwangu mimi, min almasihi ad-dajjal, kuliko masihi ad-dajjal. Masahaba wakasema kulna bala, tukasema kwa nini usituambie ewe mjumbe wa Allah? Kwa maana tuambie. Mtume alayhi salatu wassalam faqal, akasema ashirku alkhafiyu, ninachoogopea mno kwenu ni ile shirki iliyojificha. Yani ni shirki lakini imefichikana mno shirki hiyo. Faqala ashirku alkhafi, Mtume alayhi salatu wassalam akasema ninachokiogopea kwenu mno ni ile shirki iliyofichikana, shirki iliyojificha. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatafsiri Nini maana ya ashirku al-khafi? Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ay yaquma ar-rajulu yusalli, ni kusimama mtu anaswali, ni mtu anasimama akaswali, fayuzayyinu salatahu, na akaipamba ile swala yake, lima yara min nadhari rajulin, kwa vile anavyoona mtu amtizama. Yani mtu anasimama anaswali, kisha anaipamba ile swala yake kwa vile anavyoona yeye kuna mtu amtizama, basi akaipamba kweli kweli swala yake kwa sababu mtu fulani anamtizama yeye. Kwa maana anafanya kitendo hiki anataka aonekane, namna anavyoipamba ile swala kwa ajili ya mtu fulani anayemwangalia, basi tayari mtu huyu ameingiza riaa katika ibada yake. Na hii ni shiriki ndogo kama tulivyosema. Riaa ni katika shiriki ndogo, na riaa inabatilisha amali, inabatilisha ile tendo lako ambalo wewe umelifanya ukaingiza ndani yake shiriki ndogo. Kwa hivyo hili jambo nataka Waislamu kutahadhari sana, watu watahadhari nalo, suala la ile shiriki ndogo ambayo imefichikana, ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameiogopea mno kwetu, ameiogopea mno Mtume alayhi salatu wassalam kuliko anavyomuogopea Masihi ad-Dajjal. Sasa haya yatakikana kwa Muislamu ayahofie kama vile ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam ameyahofia haya kwa umma wake. Masihu ad-Dajjal ni kiumbe huyo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Kiumbe huyo ana jicho moja tu, ameitwa Al-Masih. Baadhi ya wanachuoni wanaeleza, wanasema li'annahu musiha ihda ainaihi, kwa sababu yeye ameitwa Masih Al-Masih kwa sababu limefutwa moja ya macho yake mawili, kwa maana ana jicho moja tu Al-Masih. Na wanachuoni wengine wakaeleza yasiokuwa hayo. Lakini pia ameitwa Ad-Dajjal kwa sababu ana uongo wa kupindukia. Al-Masih Ad-Dajjal ni muongo wa kupindukia, Mtume alayhi salatu wassalam akamuita hivyo. Kwa hivyo ni wajibu wetu si Waislamu kutahadhar na jambo la riaa, kwa sababu kama masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanasimulia na wanatahadharishana, wanapeana nasaha kuhusiana na kiumbe huyu Al-Masih Ad-Dajjal. Na Mtume alayhi salatu wassalam alipowatokea akawaambia kile ambacho yeye anakiogopea mno kwetu sisi au juu yetu sisi, akasema ni suala la ashirku al-khafi, na ashirku al-khafi ni ar-riya, kama vile wanavyoeleza ahlul ilmi.